Tulikuwa tunafikiria hii nini?
Hili nini?
Tumekaa uwanjani wasikia jeneza, mara hii mara wasifu wa marehemu. Kwa nini ilikuwa
Tumezika watu.
Marehemu Hebu nitajie wasifu wa marehemu.
Kabisa wetu. Wasifu wa marehemu amejenga nyumba, amebarikiwa kujenga nyumba moja Jangwani. Hiyo nyumba mwa mvua ikinyesha, wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Chura kibao
Chura kibao hadi kwenye makabati.
Wana Simba wanaitika ndugu yangu.
Simba mimi chama langu. Simba mimi chama langu. Na nilijua tu kama leo ni siku yangu mie. Hata mtu analeta Chris Brown kwenye siku ya Simba. Yaani hakuna.
Bado utakalisha.
Sasa mimi na watu wangu.
Watu walitamani kama uingie kabla hata mpira hujaanza.
Mwanangu niliomba sana. Nimeomba kinoma.
Sema ratiba zilibana.
Ratiba zimekaa vibaya. Lakini nilitaka wanangu wao enjoy mapema tu kabla ya mechi. Lakini bahati nzuri Simba ameshinda goli moja. Watu wana enjoy kwenye soka.
Alafu mbona unaipenda hii nyimbo hii ya Kelvin Kapumbu hii unaipenda sana?
Juzi. Juzi ni siku ya wananchi vai pameti ya doa. Noma.
Unawaganda sana wananchi kapteni.
Mimi si mtani wangu, mimi namtania mtani wangu tu. Yeye mimi sio adui yangu. Mtani wangu. Kwa hiyo najaribu kutafuta njia yote kumtania mtani ili aelewe kama nimemtania. Na utani lazima uume kidogo.
Lazima uume, lazima ukomalie, upige pale pale panapo kwenye mshono.
Panapo Kwenye mshono.
Kapteni umeona lakini timu mpya.
Timu mpya
Wachezaji umewaona kina Okra.
Yule unamjua yule mtu wa nyuma yule? Yule
Mo Atara, Mo Atara.
Yule Mo Atara yule. Ushamkumfuatia mtu mmoja George Masatu.
George Masatu.
Kuda deki Kazaliwa upya.
yule Mo Atara. Kazaliwa upya.
Ngoma kwenye neti, anaenda juu yeye chini, juu upigi chini upigi.
Nakubali kapteni.
Kabisa.
Lakini combination ilikuwa nzuri na Abdu Kiba, mzee wangu kwema.
Kwema inakuwa
Kiganga. Kwa nini lakini mbona wanasema mna mambo haya? Yaani makaburi, majeneza, mara kama waganga.
Tumejaribu kudumisha utamaduni. Hili ni vazi ambalo Afrika hususan Tanzania kuna watu tuko nao ambao wanapenda kuvaa. So kwa nini na wao tusiwaonyeshe kwamba tunapenda kile wanachokifanya kwa kuonyesha kwamba wanajali utamaduni. That's why na mimi nikaona nije hivi.
Ndio.
Yeah.
Umeperform show ambayo wana Simba walikuwa kimya, mmeenda nyinyi mmebadilisha kabisa hali ya uwanja. Wana Simba umeona ni watu wa aina gani?
Wana Simba ni watu ambao wamejawa upendo, amani na furaha. Na ndio maana hata sisi pia tuliona yani tuko tunataka kwanza tupate matokeo after na ile, unajua mtu anaweza akawa na furaha after na sijui ile furaha anaimaliza vipi. Kwa haya matokeo yameenda kusababisha na show hii tuenda kuifanya kuwa big more than big yani.
Sawa, tumalizie hapa Abdu Kiba. Umeiona timu ya Simba hivi sasa. Unafikiri hizi furaha ambazo mmewapa wana Simba na performance yenu zitaendelea kuwepo? Hii timu unaiamini?
Kiukweli mimi sina pingamizi na usajili uliofanyika na viwango vya wachezaji ambao tukichukulia mmoja mmoja au combination kwa timu nzima. Alhamdulillah. Na yani naweza nikasema naiamini. Naweza nikatoa asilimia 99, moja ikabaki ya Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu.
Lakini mzee wangu mmewatisha watu na jeneza.
Unajua Of course kila kitu ni lazima muwe mna idea.
Ndio ubunifu.
So tuliweza kutoa idea, umeona kama yule nani tumemfanya awe padri, Tunda ametokea kwenye kaburi, mimi nimekuja kama Masai. So ni vitu ambavyo ni idea tu tuli create.
Nikushukuru mwanangu, nikutakie kila laheri.
Thank you.
Namtafuta Stan Bakora hapa, yuko wapi? Stan, wacha nimtafute. Twende, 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 twende tukamtafute Stan Bakora.
Yep.
Kwa nini hivi lakini kama padri?
Kilichofanyika kimeonekana.
Mmeingia mmeshtua watu bwana. Na jeneza.
Hatari
Hebu nikumbushe ule wasifu wa marehemu. Nikumbushe kidogo kwa mtu ambaye hakuwepo uwanjani labda anaweza kusikia kupitia TV.
Watauona, mimi najua lazima watauona tu. Yaani ule wasifu lazima watauona.
Kwa ufupi, Kwa marehemu kajenga wapi?
Marehemu kajenga Jangwani. Lakini mvua ikinyesha mtihani.
Kuna chura kibao.
Vyura mpaka ndani.
Ndio.
Hatari baba.
Niambie, mmekwenda kubadilisha hadhira. Hadhira ilikuwa kama imepoa hivi, watu bado wanawaza matokeo kwamba tumeshinda goli moja kipindi cha pili twende tukafanya jambo lingine, lakini mmebadilisha kabisa ule upepo.
Yeah. Yes.
Imewezekana vipi vile?
Kaka, kwanza nadhani watu walikuwa na hamu sana ya kutuona na kilichofanyika kimetumia ubunifu kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni content kubwa sana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Lakini pia unaiona timu yako Stan Bakora, kwanza hebu tunongonezane. Stan, wewe Simba kweli?
Mimi Simba sijawahi hata kupinda pinda, kila siku nimenyooka.
Kila siku unanyosha hivi.
Mimi Simba baba.
Unazungumzaje kikosi ulichokiona bana?
Baba, kikosi kimenyooka, wewe si umekiona, kuna haja ya kuongea tena, kikosi kimenyooka.
Hamna haja ya kuongea. Sasa tarehe 13 siku na game.
Sasa sema tarehe 13 si mnashinda?
Unakutana
Yaani sema hivyo.
Mechi ni mechi.
Wewe sema tarehe 13 si mnashinda ndo nitakuelewa. Sababu wewe umewaona wamecheza tarehe 6 kama wanaruka madogoli tu.
Alafu wewe wako ni wasifu wako ukawataja tarehe 6.
Si ndio marehemu alipokufa?
Marehemu ndio alipokufa.
Pale pale. Sawa, Stani Niambie wana Simba ni watu wa aina gani umewaona pale?
Marehemu kafa hapa hapa. Kwanza wana Simba ni watu ambao wana upendo, wana vibe sana. Unajua sana. Brother, uwanja umejaa na zaidi na watu unajua nje walivyo. Wenzetu haikuwa hivyo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kuwashukuru wana Simba.
Una imani na kikosi hichi?
Ya, kikosi nina imani nacho sana. Sana, yani nina imani nacho sana. Sidhani kama kuna mechi tutapoteza. Tukipoteza ndio chukue 300,000 yako.
Nakuja.
Njoo chukue 300,000 yako.
Oh, in!